Usione mtu anakaa kimya maanishi ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo, hivyo anatamani aitoe. Siri.
Au muonekano wangu na umaskini wangu ndio sababu? Ila tambua na mimi ni mtu pia, nastahili kusikilizwa na sio kuendelea kunyanyaswa kisa umaskini wangu na muonekano wangu.
Hayo maneno nenda kaambia watu wa level yako, natumai wanaweza kukuelewa.
Unachukia kuniona, moyo unaofia kwa jana. Kila kenye mwanzo kina mwisho, lakini yangu sitaki ya mwisho. Nilikutana naye kwenye barabara ya mawe, nilitamani nipige mayowe, lakini hakuwezekana ise. Nilikutana naye kwenye barabara ya mawe, nilitamani nipige mayowe, lakini hakuwezekana ise. Usiniache, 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 usiniache.
Thomas, wewe ni mwanaume wa kipekee umenifanya nijione mwanamke shujaa sana. Najua tumepitia vingi vigumu sana, ila siri ya kutufanya mimi na wewe tushinde zaidi, inabidi tuoane.
Wala usijali, lazima nifanye hivyo. Ni mwaka mmoja tu uliobaki. Endapo nikimaliza shule, lazima nifike nyumbani kwenu na nikutolee posa. Itakuwa ni heri sana upande wako. Lazima nitimize kile nilichokuahidi kwako. Sawa mama.
Mara zote umekuwa kipaumbele kumtetea dada yako, ila hajawahi hata siku moja kwenda sawa na amri za Malkia. Mtihani mdogo aliopewa na ufanye muda wote huu, hasira za Malkia tayari zimeshapanda. Ona sasa, tulikubaliana tufike muda huu, lakini mpaka sasa hajafika. Unaweza kujua uko wapi?
Naomba usimdhuru dadangu. Najua kisa kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Utafuata Malkia alimwambia kufanya.
Mimi sina chochote cha kumfanya dada yako, ila naomba umwambie nimebakiza siku moja tu na wameshamaliza kazi, la sivyo sijui ni uamuzi gani Malkia atachukua dhidi yake.
Pole sana mzee wangu. Nimesikia kuwa Maza ametuacha, ila ina noma.
Sisi tunakazana hapa hapa, na hicho ulichotendewa na bosi sijakipenda, na ni lazima nikupe kampani ili tulipe kwa ajili ya Maza. Hebu nifuate.
Mimi najua yote tunayoyapitia, hata kama hujaniambia. Ila kitu kimoja unapaswa ujue, hisia ni kitu pekee kinaweza badilisha maamuzi magumu, hata kama ni hatari kwa mhusika. Alafu sikia, kile ulichoshindwa kufanya na Mwaju jana, usije ukakifanya tena.
Imekuwaje umejua ndio yafanya jana? Isitoshe umemjua mpaka Mwaju. Wewe ni nani haswa? Na kwa nini unajua mpaka ninavyofikiri katika siri?
Kwa sasa sina majibu ya maswali yako. Cha kufanya ondoka. Ondoka. Kaka, kwa nini mnakuja kwa muonekano wa kuangamiza watu? Acha!
Acha upumbavu wewe. Uliacha majini wangapi matajiri wenye wadhifa zao, wana uwezo. Unakuja kupendana mwanadamu ambao hata chochote katika maisha yao, ila tunakuletea kifo na maumivu. Kuna bavu dadangu, unabaki na siku moja tu. Umaliza kazi, la sivyo unateketea. Malkia ameshakuonea huruma mara nyingi, lakini kwa nini unashindwa huruma wewe? Sana bevi, ni muda kusimama ili ukamilishe kile ulichobakiza dada yangu. Acha upumbavu.
Jacob, kuna kitu hujui na unapaswa kufahamishwa kwanza. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu mimi, ndio utaelewa ni kiasi gani napitia maumivu makali ndani ya moyo wangu. Nashindwa kustahimili. Kaka, huwezi jaribu hisia kwa yeyote yule, ana mwili, lazima atashindwa tu. Acha nione hatima yangu kwa haya masaa niliyobakiza.
Ndarambiwe, narambiwe, narambiwe. Sishobora kuba ngaho iwawe ndigiriye.
Unaniacha njia panda, mke wangu, na sijui ni nini nilichokukosea. Unajua kuna muda najinyima mimi ili tu upate unachokitaka kipenzi changu, na ionekane kuwa kuna mtu aliyesimama imara nyuma yako kukulinda. Sasa ukiondoka, utakuwa unaniacha na maswali mengi ambayo majibu yake unayo wewe. Kwa hiyo please, naomba uniambie kipenzi changu, nini tatizo?
Byose twabiyaze, ntaco ukeneye kumbwira, nta na kimwe. Ndigire kandi.
Mke wangu, ni kitu gani tulichozungumza chumbani kinachokufanya sasa unataka kuondoka uniache peke yangu?
Hitamo ibintu bibiri hagati y'iwanje n'uyu mwana. Agume ngaha canke nanje ngume ngaha. Agumye ngaha ndagenda, ngumye ngaha aragenda.
Joy, ni kitu gani ulichomfanyia mamako?
Baba mdogo, nadhani umemsikia vizuri mke wako alichosema kuwa mimi nibaki yeye aondoke, aidha mimi niondoke yeye abaki. Fanya maamuzi kama kichwa cha familia.
Ndabona ko vyanse kuhitamwo, je ndigiriye.
Sheri, ukiishi umaha ahani wawe. Joy, uliniambia nitoshe maamuzi kama mwanaume kichwa cha familia. Sasa naenda kutosha uamuzi wangu kama mwanaume kichwa cha familia, kama baba wa nyumba. Siwezi kumwacha mke wangu nivunje ndoa yangu kwa ajili yako wewe.
Nisikilize kwa makini. Wewe utaondoka hapa ndani. Mke wangu nitabaki naye sababu ulinikuta nipo naye na nitabaki naye. Sijui hapo kama unanielewa.
Mdogo, siku zote nilikuwa nikiamini kuwa damu ni nzito kuliko maji, ila nashangaa leo damu imepoteza nafasi yake na maji kuchukua nafasi ya damu. Asante. Belize, napenda sana uongo, maana ndio kitu pekee kinafanya mwanadamu kupata anachokitaka kwa haraka. Ila nasikitika kwa kuwa havina muda.